Zitakuwa bayana siri.
Kwa hakika taasisi kubwa kama benki ya serikali hii ya watu wa Zanzibar PBZ lazima ijipambanue ukubwa wake kwa kuwepo kwenye maeneo pia makubwa kwenye ramani ya nchi. Huwezi kuwa benki yenye jina kubwa kama PBZ halafu upo na matawi machache katika mikoa au maeneo madogo madogo machache. Kwa hiyo kuwa na uamuzi wa kuwekeza na kufungua tawi hapa Dodoma, ambapo ndiko yuko mihimili karibu yote na ndiyo yuko mji wa serikali na makao makuu ya serikali, kwangu ina tafsiri ya kwamba benki hii sasa ni benki kubwa, na ndio maana inajitanua kwenda katika maeneo makubwa. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi mipango hii yote iweze kwenda kwa mafanikio. Lakini mafanikio hayo hayawezi kutokea kabla ya jambo hili la tatu ambalo kwenye banking industry tunaita KYC, Know Your Customers. Mheshimiwa viongozi, nina imani mkufunzi atapata muda wa kulizungumza hili kwa kirefu, mimi nitaligusia kidogo tu. Wanasema once a policeman always a policeman. Mimi nishakuwa kwenye sekta ya banking, kwa hiyo kidogo na mawili matatu ya kuyatohoa huko na kuyarudisha hapa. Kwenye benki tunafundishwa ya kwamba ili uweze kutoa huduma bora na ili uweze kukidhi matarajio au matarajio ya wateja wako, ili kutoa customer satisfaction, ni lazima ujue wateja wako ni akina nani na wanataka kitu gani. Sasa wateja wenu miongoni mwao ni hawa ambao mmewaita kwenye semina hii. Ni lazima mjue wanataka nini, lakini pia ni lazima muwaeleweshe mna huduma gani. Tumekuwa katika mfumo ambao wengi katika Waislamu wanaogopa masuala ya kukopa, na mie management na staff hapa wanajua hata hiyo PBZ Ikhlas yenyewe ikizungumzwa pia kama ina element hivi ka faida. Sasa wapi tofauti ya faida na riba? Watu hao waelimishwe uzuri waweze kuelewa hilo la ujumla. Lakini la kimahususi, mkufunzi pia atatufundisha hapa ya kwamba semina ama training kwa definition yake ni transfer ya vitu vinne tu. Ni kuhamisha skills, mbinu; pili, kuhamisha knowledge, maarifa; tatu, kuhamisha experiences, uzoefu; na nne ni kubadilisha mtazamo, attitude. Kwa hivyo tukifanya evaluation, tukifanya tathmini ya mafanikio ya semina hii baada ya semina hii au wakati semina ikiendelea, tutakuwa tukiangalia mambo hayo manne. Na mimi shida yangu haipo kwenye mbinu, haipo kwenye uelewa na maarifa, haipo kwenye uzoefu. Mko hapa na pale kama mlivyoongea, na huko wanafanyaje mtazungumza, lakini kwenye mtazamo hapa ndipo pana changamoto kidogo. Wengi katika sisi si wenye kuweka fedha benki, na wengi katika sisi ni wenye kuogopa masuala ya riba. Sasa hapa hiyo mitazamo ili ibadilike, panataka maarifa kidogo na msisitizo wa kipekee. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wakufunzi walioandaliwa kwa warsha hii pamoja na mkufunzi mkuu, mkatusaidie sana katika mabadiliko ya mitazamo, na kipekee sana nitoe rai kwa management ya benki, semina kama hii mara moja haitoshelezi, na kwa siku moja pia haitoshelezi, kwa sababu uzoefu wa semina hata ingekuwa ya mwezi mzima, siku ya mwisho ukiwahoji wanasemina watakwambia muda wa semina ulikuwa hautoshi, sivyo? Ulikuwa mdogo. Kwa hivyo ikiwa ya siku moja pia kidogo tunaingia mashaka, lakini nadhani watoa mada na wakufunzi wana uzoefu, mtaona namna ya kuwasilisha kwa utangulizi, na matarajio yangu kwamba kutakuwa na semina zingine kwa siku zijazo. Kwa hiyo niombe sana sehemu ya mitazamo kuhusu masuala ya akiba benki, masuala ya kukopa, masuala ya faida, masuala ya riba.
Na miamala mbalimbali iweze kufanuliwa uzuri, lakini namna ya kuendesha hizo akaunti iweze kufanuliwa uzuri ili watu waweze kuondoa hofu na mashaka. Kwa viongozi, baada ya kuyasema haya, mimi nirejee kuwashukuru sana management ya benki ya People's Bank of Zanzibar kwa mosi kuwekeza hapa Dodoma na kufungua tawi, lakini pili tuliwahi kushauriana na management ya kwamba benki hii inahitaji matukio kama haya, lakini pia kujitokeza kwenye matukio ya kiserikali ambayo wameanza kufanya kwa uzuri sana. Katika maeneo mengi sana tunapata mashirikiano na management iliyopo ya benki ya watu wa Zanzibar hapa Dodoma. Hivi majuzi tulikuwa na shughuli ya mbio za Mwenge, tumeshirikiana parefu, wametuchangia kwa fedha, lakini kwa vifaa, lakini pia wameshiriki katika shughuli hiyo, wameweka na mabanda yao kwenye sehemu ya mkesha na kutoa elimu kuhusu huduma zao, na haya nimekuwa nikiwachagiza wayafanye tena na tena na tena. Kwa hiyo tukiona yanatokea kama hivi, na mimi nijitolea kuwa balozi binafsi ambaye silipi chochote kwa kuwa balozi wa PBZ hapa Dodoma, kila nikipata pahala basi nawasemea. Ndio maana pia niliwasemea kwa shehe wa mkoa, na yeye ni mtu mwema, akasema akumbuke kwamba tuliwahi kulidiscuss hili jambo, izidi kutoa rai, benki hii izidi kujitangaza. Huko msemo biashara ni matangazo, izidi kujitangaza kwa namna mbalimbali, namna za kibunifu, lakini kujiassociate na jamii ambayo tunaifanyia biashara. Kwa hiyo masuala ya corporate social responsibility, lazima muone umuhimu katika masuala mathalan ya madarasa huko, kutoa usaidizi hata madarasa tu nini madawati 10 20, afu imeandikwa imetolewa na PBZ, sivyo? Inaanza kukaa kwa walimu na kwa watoto, wakitoka hapa akiwa kwenye biashara, kuna benki inaitwa PBZ tena ya Kiislamu na ina window ambayo haina masuala ya riba. Kwa hivyo unakuwa na wateja wa sasa hivi unawatafuta, lakini pia wateja wa kesho kupitia masuala ya uwekezaji kwenye elimu kwa faida ndogo ambayo mnairejesha kwa jamii. Ni namna nzuri sana ya kujitambulisha na kujitangaza.
Nishukuru uongozi mzima wa PBZ kwanza kuileta hii benki ya watu wa Zanzibar, Islamic Bank, kuwa ipo Dodoma, kwa kuwa Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Huu ni muono mzuri na mabadiliko makubwa mlioonyesha watu wa PBZ. Na sisi kama Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Alhaji Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ana maneno siku zote anasema, jitambue, badilika, acha mazoea. Nyinyi watu wa PBZ mmekaa mkatathmini, mkasema haiwezekani makao makuu ya nchi sisi kutoweka tawi, itakuwa hatukuwatendea haki watu wa Dodoma, Waislamu wa Dodoma, na Dodoma ndio Tanzania kwa ujumla. Na hayo yote yanaendana sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul Radi aya ya 11 kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha maisha watu wanayoishi ikiwa wao watu wenyewe hawakubali kubadilika. Mwenyezi Mungu kuwabadilisha ni muhali, lakini watu wenyewe wakikubali kubadilika ni wepesi mkubwa kupata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwabadilisha. Kwa hiyo naamini nyinyi mlipokubali kubadilika na kufanya azma, sasa tunahamia Dodoma, basi mmepata baraka zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa kwenu tayari Mwenyezi Mungu akakupeni nguvu na hata mkatufikia sisi wananchi na wakazi wa Dodoma, makao makuu ya nchi na serikali, ambapo ni fahari ya Watanzania. Kwa niseme kama shekhe wa mkoa, msemaji mkuu wa mkoa wa Uislamu kwa Dodoma, niseme karibuni sana Dodoma, kwa sababu hatujawahi kufanya uzinduzi wala semina kama hii. Nadhani siku tulipokutana uwanja wa Jamhuri Stadium kulikuwa nadhani na mashindano ya Qur'ani, Tulinong'ona na mheshimiwa ambaye ndio leo yeye mgeni rasmi, alikuwa akisalimiana na mmoja katika timu yenu akinitambulisha hii ni benki sasa Islamic Bank ambayo iko Dodoma. Nikamwambia sikujua, lakini leo nadhani jambo linafanyika sasa rasmi. Nikushukuruni sana. Kwa kumalizia maneno yangu, Mheshimiwa DC, Uislamu ni mpana sana. Uislamu ikutoshe tu kwamba Mwenyezi Mungu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani jambo lolote. Yaani kila unaloliona leo linafanyika, Uislamu umeshaeleza siku nyingi. Na hili jambo la Islamic Bank katika sheria ya Uislamu liko katika somo la fiqh au somo la sheria. Na somo la fiqh limegawanyika makundi matatu, ambalo kila kundi lina vigawanyo vyake. Kuna fiqhul ibadat, fiqh inayoeleza masala ya sheria ya ibada tu. Alafu fiqh ya pili ni fiqhul muamalat, fiqh inayoeleza masala ya kuamiliana, kutendeana. Kwa hiyo Islamic Bank ndani ya somo la fiqhul muamalati tunaita fiqhul muamalati almaliya au fiqhul iktisadi, fiqhi economy fiqhi. Lakini kuna fiqhi nyingine ya fungu la tatu inaitwa fiqhu al-uqubati shar'iyya, fiqhi ya adhabu za kisheria. Huyu kamuua huyu afanye nini kwa bahati mbaya? Je, anafanywa nini kwa makusudi? Anafanywa nini kagongwa na gari? Analipwa nini? Hii inaitwa ni fiqhu al-uqubati shar'iyya. Haya ni masala sasa ya kimahakama zaidi. Kwa hivyo tuna wajibu mkubwa, na nikupongezeni sana kuwaita hawa maimamu, kwa sababu ndio wenye mambo yao na ndio wahusika na ndio waliowashika waumini wakiwaongoza. Hawa wakielewa, waumini watakuwa wameelewa zaidi.